Inshallah mlete kila siku ya kwa ndio naona kushafunga.
Bila shaka ni faida kubwa sana sisi tukumpata mgeni kama Sheikh Yusuf Abdi, shekhe letu, maana kazi yake mwanzo anaoifanya si kazi ndogo. Twapenda kumpongeza na kumuhimiza. Mungu amzidishie, ampe nguvu, ampe afya, ampe uwezo wa kuifanya kiuadilifu kama anavyofanya hivi sasa, na tunapenda kushirikiana naye kama alivyokuja barza yetu kunywa kahawa na chai. Tungependa aje akae na sisi, ajumuike na sisi. Akija hapa iwe ni kama dawa kabisa, atazungumza na sisi na atatupa maili matatu, isiwe kuja kunywa chai tu kama kipindi cha nyuma tulipokuwa kuna kina Sheikh Hassan na mashekhe wengine wakija hapa na kina Ustadh Ahmed, Ustadh Muhammad. Maskani yetu alhamdulillah si maskani barza ya kuwa inakaa bila mwelekeo wowote. Twashukuru na tuwakaribisha sana mashekhe kama Yusuf Abdi. Tuna furaha, tulifurahi alipokuja na tuna furaha ya kusikia atakuja tena. Twamtamani, twamngojea kwa hamu, twamsubiri inshallah.
Marhaba, alhamdulillah, tunashukuru Allah na salamu kwa Yusuf Abdi ustadh. Nimefurahika sana kwa kuja kwako kututembelea huku baraza letu la Mnazi Mmoja kwenye biashara zetu, alhamdulillah. Na kipindi ulichofika nilikuwa siko kidogo kwa sababu ya saumu, nilisimama biashara kidogo, lakini hivi sasa alhamdulillah tuko wazi, tunaendelea kama kawaida, na ningependa kwa hisani yako uje utabaruk, kuna bokoboko na kuna na shurba hapa. Inshallah kuja kwako tafurahika zaidi biidhnillah.
Nataka kutoa shukurani kwa AQ kwa mambo waliofanya, mashallah. Mwenyezi Mungu atawainua inshallah, muzidi kufanikiwa inshallah. Na sisi kama watu wa Mnazi Mmoja twamkaribisha. Ile siku alokuja najua alikuwa yuko busy, lakini sasa twamkaribisha rasmi. Sisi kama wana wa Mnazi Mmoja tungependelea hata siku moja apange awe aja hapa kwetu tule na yeye, kama ni sambusa, kahawa, ni nini, na yeye ajione kama mwenyeji inshallah. Hatuna zaidi ya hapo inshallah. Tuwatakia kila la kheri, Mwenyezi Mungu awafungulie inshallah.
Wawe bora Waislamu walio na njema nidhamu.
Watu wa AQ tumewakubali na twaona mambo yenu.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia. Lilo bora vazi kwao ni tabia, kasema Mwenyezi na wake nabia.
Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia. Wa kwanza wazazi kuwaangalia, tuwape mapenzi wapate tulia.
Mwisho wa wetu wasia ni kwenu mnaosikia,
Alikuwa akiswali kila baada ya swala, akisoma sura yote lazima asome kul huwallah, hata akasoma sura gani lazima asome kul huwallah baada yake. Basi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu akasema, huyu bwana ameingia peponi sababu ya kuipenda kwake Suratul Ikhlas.
Mashaallah.
Yaani kwamba yeye kile akisoma hata sura yote lazima baada yake asome nini? Kul huwallah. Sasa na huyu bwana mimi kila nikimuona Sheikh, yeye ni sallu ala Muhammad.
Umefahamu?
Mpaka ukimwona mkumbuka Mtume.
Yaani ukimuona mkumbuka kumsalia Mtume sallam. Basi inshallah biidhnillah taala iwe sababu ya kuingia janna biidhnillah taala.
Inshallah tutakuwa pamoja inshallah biidhnillah inshallah.
Na tukichelewa tutashika mkono.
Salu bila salu ala nabi.
Allahumma salli wa sallam alayhi.
Alowaambia